Maisha Online TV, mwangaza kwa jamii.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea na dhamira yake ya kuweka miundombinu ya kisasa kwa wafanyabiashara na wawekezaji ili waweze kuzitumia fursa za biashara ipasavyo kwa manufaa yao na manufaa ya nchi yetu kwa ujumla. Majukwaa ya biashara kama haya ni fursa muhimu kwenu katika kujiendeleza na kukuza biashara zenu kwa kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na biashara. Ni wasihi washiriki wote wa maonyesho haya kuhakikisha mnaitumia vyema nafasi hii kukuza masoko kwa kubadilishana taarifa, uzoefu wa kibiashara ili kila mmoja baada ya kuondoka hapa akawe chachu ya mabadiliko na maendeleo ya kibiashara na utoaji huduma katika eneo analolifanyia kazi. Kufanya hivyo, tutaweza kuakisi malengo ya kauli mbiu ya maonyesho haya ya 12 isemayo kujenga ukuaji jumuishi kupitia biashara na ubunifu. Sekta ya biashara hapa Zanzibar inaendelea kuwa tulivu siku hadi siku, jambo ambalo imepelekea kuweza kudhibiti hali ya mfumuko wa bei kutoka asilimia 6.9 kwa mwaka 2023 na kushuka hadi asilimia 4 kwa mwaka 2025, sambamba na kuendelea kutoa mchango wake katika kukuza pato la taifa. Hii inaonyesha wazi kuwa sekta ya biashara inazidi kuwa tulivu kutokana na mashirikiano yaliyopo baina ya serikali na ushiriki mkubwa wa sekta binafsi kwa kukuza viwanda na kufanya biashara katika maeneo mbalimbali yenye mnasaba na biashara. Ni vyema kwa kila taasisi husika kuendelea kuimarisha sekta zenu na kuongeza hamasa kwa wawekezaji wa nje ya nchi ili kuongeza fursa za ajira kwa vijana kwenye sekta ya biashara na viwanda. Nitoe wito kwa wawekezaji kujitokeza kuwekeza Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Niwahakikishie kwamba nchi yetu iko salama na ina fursa nyingi za kuwekeza. Napenda kutoa wito kwenu kuendelea kutumia majukwaa haya kutangaza biashara zenu pamoja na kukitumia kituo hiki kwa shughuli mbalimbali za mikutano, maonyesho na makongamano ili kulinda hazina kubwa ambayo serikali yetu imewekeza chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Niwaombe wananchi wote ambao bado hawajapata nafasi ya kuja kwenye maonyesho haya, basi watumie nafasi hii. Kuna mambo mengi wanaweza kujionea, lakini kuna huduma nyingi wanaweza kujipatia kupitia maonyesho haya.
Maisha Online TV, mwangaza kwa jamii.